Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ya Februari 8 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi leo ni michezo ambayo inapiga katika michezo viwanja mbalimbali, ni mwendelezo wa ligi kuu ya wanawake soka Tanzania bara, ambapo hivi leo mpaka hivi sasa ni kule NyanKumbu kule ambapo ndipo mechi inapochezeka ni kati ya wenyeji, ni kule GEITA ama mkoani GEITA, ni kati ya wenyeji timu ya wanawake ni GEITA QUEENS dhidi ya SimbaQueens, na mpaka hivi sasa dakika 45 za kipindi cha kwanza inakwenda kutamatika, timu zote mbili zikiwa na mapumziko, ambapo SimbaQueens wanaongoza kwa magoli 2-0. Goli la kwanza limeweza kufungwa mnamo dakika ya 18 kupitia mchezaji ambaye anaitwa Aisha Mnunka, lakini kwa upande wa goli la pili mnamo dakika 28 dakika 45 za kipindi cha kwanza limeweza kufungwa na Ingosi, ndiye ambaye ameweza kuitanguliza SimbaQueens kwenda mapumziko wakiwa mbele kwa ushindi wa magoli 2-0 mbele ya wenyeji wao kule GEITA, ni katika uwanja wa NyanKumbu kule GEITA mjini dhidi ya GEITA QUEENS. Je, mechi hii itamalizikaje? Magoli haya mawili yataendelea kusalia mpaka dakika 90 ama GEITA QUEENS nao watajikwamua kuweza kurudi mchezoni na kuweza kuongeza magoli ama na itakuwa namna gani? Nasema yote kwa yote, dakika 90 ndiye maamuzi na atakayetoa matokeo katika mechi hii ya leo ambayo inachezeka kule katika uwanja wa NyanKumbu kule GEITA, ambapo SimbaQueens wameweza kufunga safari kutoka Dar es Salaam kuifuata timu ya wanawake ya GEITA QUEENS kule katika uwanja wa NyanKumbu leo Februari 8 mwaka 2024. Half time mpaka hivi sasa timu zote mbili zimekuwa na mapumziko, ni SimbaQueens wanaongoza kwa magoli 2 huku GEITA QUEENS hawajapata kitu. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja la Official Moto Msanoaji, lakini pia nenda kule Instagram to follow pamoja na TikTok pamoja na Facebook kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.